Tena mwingine tena.
Pasi milioni, pasi mingi mingi, sare nyingine ugenini. Vipi, umepokeaje matokeo haya?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, nimekuja Ruangwa kwa mara ya kwanza kuangalia gemu katika kuchakalika, katika kupambania kuelekea katika mbio za ubingwa. Tumekuja tumepata suluhu. Mechi ilikuwa tafu, mechi nzito. Nafikiri mwalimu leo aliamua tu kupumzisha baadhi ya wachezaji, zile mashine ambazo zinatupaga faraja mbele ya safari, na zilitoka kwenye mechi moja tafu, mechi moja kubwa sana na Wydad, na tulikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Nafikiri wachezaji tu wenyewe kama binafsi ulivyoona walivyocheza, matokeo sio rafiki, lakini mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo matokeo sikulizika nayo, lakini ndio hali ya mchezo. Kwa hiyo ndo game imeuma, ndo mpira jinsi ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili kaka.
Pengine matokeo haya sasa yanawarudisha kwenye ile mbio ya kusema kwamba ubingwa hamuutaki msimu huu.
Hiyo yote bwana, mimi kama Tomaso. Mimi kama Tomaso mpaka mwishoni mwishoni ndo kidogo ninaweza nikaona kama hapa tena mbio za ubingwa hazipo, lakini bado nikiwa kama shabiki na mwanachama Simba Sports bado naona. Kwa hiyo sijakata tamaa kivile, mimi kama Tomaso, kama mwanafunzi ule wa Yesu.
Yaani kwamba haishi mpaka ifike mwisho.
Ndio maana yake mimi mtu wa mpira na naujua mpira jinsi ulivyo. Na ukiangalia tough game zimekwenda zimefatana, hata jamaa zetu nafikiri uliona juzi hapa waliomba game zao zisogezwe na nini.
Ndio.
Bahati nzuri wamesogezwa, lakini leo kwa kifupi tu wachezaji wangu hawajachangamka ile kisawasawa ile ambavyo mimi ninavyojua.
Lakini leo tu umeshuhudia ambao wengi walikuwa wanakaa benchi. Umeonaje viwango vyao? Hawajachangamka ndio, lakini wengi walikuwa wanakaa benchi.
Leo ukiangalia hata kipindi cha kwanza tukuanza vizuri, utumbo pale kati, utumbo mpana ukuwa vizuri, unajua tumezoea pale unapomwona mjomba Putin, Elo Masawi, Mzamiri Bulldozer, shavu la kushoto, sio kuja kuangalia mjomba Shabalala, ukija kulia huko unamwangalia Shomari Kapombe, Baba Esther, Paul Nonga, Banka Master Tackling.
Shabalala.
Kwa kweli ukija kumwangalia B2 Bomba Kibu Dennis, B2 Bomba sila moja Kimarekani Kibu Dennis, ukija ukiangalia Clatous Chama.
B2 bomba. Oh. Mwamba Lusaka. Na kumbe kucheza kwenye uwanja huu jamaa wameniambia bwana, mashabiki wa hapa hajawahi kumuona kila wakija.
Hiyo yote nikiwa kama shabiki na ni mwanachama Simba Sports, najua nibahatika leo kukutana na mashabiki wengi wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka mpaka Masasi, Mikomela huko Utimbe, Mtojo, Mikangaula kuja kuifuata timu yao, wengine wametoka Mpeta, wengine sio wametoka Rufiji, wengine Lindi, si wapi, sehemu nyingi mbalimbali walikuja, kumbe nia na mazumuni waje kumuona Clatous Chama, Mwamba Lusaka, wengine wamuone Paul Nonga Banka Master Tackling. Wengi kwa kweli wamesikitika sana, hawajamuona Chama, hawajaona zile mashine ambazo walizozoea kuziona, kana kwamba Wydad pale kwao kwenye uwanja wao ule wa Mohamed wa tano, ambapo waliuita Mo Dewji, Mo Dewji, na waliusababisha ule uwanja ukaonekana kama nyumba ya ibada.
Mohamed wa tano. Ule uwanja uliitwaje?
Muda wote wao wanaswali, wanamuomba Mungu wao, wanaswali, wanamuomba Mungu wao. Wamesikitika, hawajaona wachezaji. Mimi nikiwa kama shabiki na mwanachama Simba Sports, ninachowaambia wana Simba waliocheza leo ni wachezaji wetu, wasiocheza leo vile vile nao ni wachezaji wetu. Utamu kweli nafikiri wanaonaga wa Clatous Chama, wanaona utamu wa Paul Nonga Banka Master Tackling, wanaona utamu wa wachezaji wote jinsi wakicheza kimataifa. Viwanja vingi wameonaona wakicheza, wanabatika kuwaona kwa kupitia Azam 2 TV. Kweli leo hawajawaona, lakini nachowaomba sikate tamaa, tunaelekea zetu Mtwara na imani waje Mtwara Jumapili, watawaona, watapata burudani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, hii Simba ndio timu yetu. Leo timu kwa kweli unajua haikucheza ile kama tulivyozoea, lakini ndio hali ya mpira. Mpira kwa kweli una matokeo ya kikatili mno, ya kikatili mno. Najua wengi wameondoka hawana raha. Sisi wengine kama unavyotuona tumetoka na aeroplane ya chini chini, tukiwa na Dula Muuzi, mzee wa Simba jamii, kama unavyotuona mzee wangu wa mzee wako wa pasi milioni. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, najua kweli imewauma, lakini hii ndio timu yetu. Tuipe nguvu timu yetu, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu, tukiongozwa na master plan, tumpe nguvu mwenyekiti wetu Mangungu Murtaza na wote waliokuwepo.
Pasi na shaka yote waliocheza leo tumewaona uchezaji wao, kila mtu kaona uwezo wake, kila mtu kauona. Wasiocheza leo kila mtu anauona uwezo wao. Cha umuhimu nachowaambia, hawa ni wachezaji wetu waliocheza leo na wasiocheza leo ni wachezaji wetu. Dua na sala, asilimia kubwa waliocheza leo nafikiri tuliwaona walicheza na EF.
Walishinda.
Nafikiri tuliona na tukawapa sapota kubwa sana, tukasema hichi ndio kikosi chetu cha Simba Sports cha sio kaukankuvae, yoyote akicheza anatoa mafanikio.
Lakini leo
Mimi kwa kifupi nafikiri hali ya hewa kutoka zetu Morocco mpaka kuingia hapo, usafiri mrefu na nini mkubwa, nafikiri hali ya hewa kidogo leo wachezaji wangu leo iliwakataa.
ya nini?
Kwa hiyo yaliyopita si ndwele, tukutane Mtwara.
Jambo ya na ngwana yaona
Tukutane Mtwara inshallah, lolote linawezekana chini ya jua. Mimi nafikiri siku mbili tatu nitaelekea kwenye kaburi la hayati Benjamin William Mkapa Lupaso kwenda kufagilia fagilia kaburi, Makendo mwasisi wa uwanja wetu wa kule ambao mimi nimeupa jina la Lupaso.
ule wa
Kwa najua nikinyosha mpeta nikiingia katikati hapa Mikangaula, Mtojo, Chilimba, Misechela nini naungua Chungutwa, nikizunguka uvu mlima Ugwe.
Benjamin.
Si unajua tena.
Bwana wewe jiografia huku imekaa.
Hapana, mimi si ndo maana naitwa Zidane au Master Plan na mimi.
Bwana, shukrani sana Vazi Milioni.
Pamoja nachoambia wana Simba, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Kwenye mpira lolote linawezekana. Huu ndo mpira, dua na sala ndo kinatakiwa. Tusibeze sana wachezaji wetu. Hawa sisi ndo wachezaji wetu. Tusiwabeze. Hawa ni wachezaji wetu.
Wachezaji.
Lolote linawezekana. Huu ni mpira. Ndo si chululu. Wale sio nasema ndo wao. Unajua watazomewa, watakaba, watasema maneno machafu nini, wavumilie. Huu mpira una matokeo ya kikatili. Ukishakuwa kwenye mpira hivi vitu vipo. Unafungwa, unatoka sare, unashinda. Haya, Mungu kasaidia. Mistake tu ndogo, jamaa amechomoa. Tumepiga goli zuri. John Bareke mtu ya watu, Sambaro Keto, nafikiri mwenyewe umemwona.
Nimeshuhudia.
Kila mechi unaona kuna kitu ambacho anachotupa faida. Kwa hiyo nachoambiwa na Simba zangu, nguvu na sala, nikiwa kama balozi wa Glanti, tugange ajayo, tugange ajayo.
Miaka mingi.
Pamoja pamoja.